Nyinyi viongozi senator, msijali hata mkifukuzwa kwa viti. Mimi kama ningekuwa nyinyi, ile tu ningeogopa Methu senator ni kufukuzwa na watu ya Nyandarua. Hawa watu peke yako uogope watu ya Nyandarua na Mungu. Hawa wakikufukuza umeisha. Sasa hii kiti ya chairman ni nini? Karungo, Nyutu, hata mkifukuzwa. But what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno alikuwa analia ndio wanafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa. What will you do with the people? Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu. Andũ aya toto magĩtua andũ gũthiĩ ta ngoro ciao irutwo. Ũgwĩka atĩa na andũ aya? So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa Embu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Serelak. Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshi. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Naendelea kuongea na watu, viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana.
Nimefurahi kukua hapa. Our second deputy president, tutasimama na wewe no matter what, tutasimama na wewe. And every region must have a leader. Na Ngai nĩ atwĩkire wega, nĩ twagĩire mũtongoria wa mwena witũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua, tũkũrũgama nawe, ũgũtuonia njĩra na tũgũthiĩ njĩra ĩyo tũrathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mbunge aya maraikagia kura, arĩa maikirie kura nginya kĩrĩma ya gũkũingata, mahĩtia macio mothe nĩ maitũ, tondũ ndarĩ founder member wa UDA, warĩ founder member wa UDA, na angĩ marĩ haha marĩ o founder members ya UDA. Rĩngĩ rĩngĩ, yeah? Rĩngĩ, yeah? Rĩngĩ gũgathiĩ kũingĩra nyũmba yene, gũgathiĩ kũingĩra nyũmba yene. Again nasema we will never again travel na gari za wenyewe. Lazima tukue na gari yetu, lazima tukue na gari yetu. Kalonzo Musyoka alienda akaongelesha watu wake, wabunge wake, kwa sababu alikuwa ametembea na gari moja, akawaambia nataka msave deputy president. Wote wakafuata vile Kalonzo Musyoka alisema. Sai ambunge acio anyu amwe matangĩkinya nginya gũkũ nĩ tondũ nĩ maikirie yes, magĩikia yes finance bill, magĩikia yes kũingata Rigathi, makiuga ndani nĩ njega, tondũ nĩ matuĩkire praise and worship. They are praise and worship team. Mimi nikiangalia bunge saa hii, I pity you. I pity you people.
Parliament has turned to be a praise and worship. Wakati finance bill ilikataliwa, wakati walipitisha bunge, walitoka wakicelebrate. Wabunge walitoka wakicelebrate, wamewin. The following day wakaitwa State House. The president said he will not sign. Again they celebrated. What were they celebrating? Juzi wamekuwa huku wakizunguka wakisema Adani ni mzuri. Yeah? Ama hujasikia? Adani ni mzuri. Asijui itatengeneza airport, sijui itafanya nini. Wakati president amesema the contract to be cancelled, the same same members of parliament wamesimama wana celebrate. What a shame. Yani tulichagua wabunge wenye hatuna akili. No, hata mtoto hawezi fanya hivyo. No, even a kid cannot do that. Analilia mkate, umunyime acheke. Umpe acheke. Wewe huoni hapo kuna shida? So, tunashukuru rais kwa sababu ya kusimamisha hii Adani. But si Adani bado iko na agreement na Ministry of Health through SHIF. Tunataka pia hiyo ikuwe cancelled. Kama ni Adani kwenda, aende kabisa na hiyo maneno ishe. Wale ministers wawili, mwenye alikuwa energy, mwenye alikuwa transport, hao ndio walikuwa wamesign na Adani wakisema Adani ni mzuri, wauze airport. Today niko na ka information kidogo, wanataka kuleta mmoja wao kwa Ministry of Interior. Yes. They want to get one of those ministers wenye walikuwa wanaleta Adani, wamlete Ministry of Interior, ndio Adani sasa akiingia anakuwa amefichwa vizuri. Tafadhali, kama tunaletewa Minister Interior, tuletewe mtu msafi. Tuletewe mtu msafi. Hawa wenye walikuwa wamejipaka matope wakae na matope yao.
Andu ma Murang'a mumega? Mumega ringi? Nimwendete RIGATHI wa Gachagua? Nimuraririkana kwina bingo turarugamite Kindiki kuapishwa? Nimwene ni ndathiite gotini ngabewa kutonda na ritwa njitagwa Mathenge na wakiri wakwa bingo etagwa Gaceri Gaitu. Na ni ndiruga uyu RIGATHI wa Gachagua ni people's president tondu nithuĩ deputy president tondu nithuĩ twamuthurire kana atia? No uyu ungi agwitwo Kindiki ucio turuga ni deputy president wa Mbete e sawa mena RUTO. Na tondu twi guku na ndirigwo kwa Mbete na bathutha ninyu mwamutumite akamunye Riggy G na Mbete ndagatukora aba kana ni mwamubeanire na guku Nyeri. No turamwira muthenya no guki na tukurugama na RIGATHI wa Gachagua na uria ugatwira onakorwo brigade ya ciana bani aina na murathie ugu mukorira Kirinyaga. Kirinyaga tutimwendaga Kindiki, tumwendaga RIGATHI wa Gachagua kana atia? Kiogu mukina ona inyuĩ mukengiragia Kirinyaga bau. Otherwise nitwendete RIGATHI wa Gachagua na nitweterere muthenya ukinye na kiama giaku tugakorwo bau na tutiruma ku. Asante, Mungu abariki.